Hii ni Simba TV, tuna furaha hii leo kuwa na wewe. Tuambie kwa upande wako umejisikiaje kuwa sehemu ya Simba Sports?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa kama hii, maana hakuna mchezaji yote ambaye yuko Tanzania anaweza ka ignore kupata fursa kama hii ya kuja kwenye timu kubwa kama Simba. So namshukuru Mwenyezi Mungu, siku ya leo ni siku nzuri kwangu na ni siku ya furaha, alhamdulillah.
Tuambie ilikuwa rahisi kiasi gani kutoka Geita kuja Simba Sports? Tunafahamu ulikuwa Geita Gold tangu msimu umeanza, lakini dirisha dogo hili tunakuona Simba Sports. Ilikuwa kuwaje?
Nilisogelewa na viongozi wa Simba na wakanishawishi kwa kunionyesha mipangilio ya klabu, kwa mipangilio mikubwa ambayo klabu inayo, na mimi pia kama mchezaji ambaye nina uzoefu alhamdulillah, nikaona mipango mizuri, kwa nini nisijiunge na timu kubwa kama Simba yenye mipango mikubwa?
Yeah. Okay.
Na
Sawa, ulikuwa Geita na ulikuwa na msimu mzuri sana. Umefunga magoli 4, umetoa assist 6. Jumla umekuwa na mchango wa magoli 10 katika timu yako Geita. Unadhani unaweza kuwa msaada kiasi gani ukiwa Simba Sports?
nadhani kwa jinsi ambayo Simba ipo na wachezaji wazuri, wakubwa, wenye uzoefu, pia watanisaidia kikubwa na ambacho kitanifanya mimi pia nisaidie timu na uhakika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nitafanya vizuri zaidi kuliko Geita nilivyokuwa.
Nini unafahamu kuhusiana na Simba na wachezaji wa Simba?
Of course na mwaka wa pili sasa nipo hapa. Of course lazima nitajua wachezaji wa Simba na kuna hata washikaji zangu ambao toka nipo timu zingine huko watu kwa tunawasiliana, kama Erasto toka bado nipo Burundi, toka nipo nje tunawasiliana, Mkude mshikaji wangu pia.
Yeah.
Wanajua leo ni siku yao ya furaha, maana walikuwa wananiulizia lini unakuja kaka, lini unakuja.
Yeah.
So ni timu ambayo kuna baadhi ya wachezaji ambao najuana nao, na pia kuna baadhi ya viongozi walikuwa rafiki zangu pia, na kuna wachezaji wazuri ambao wanafuatilia kuwaona kwa kiwango kikubwa ambacho wanachokionyesha kwenye ligi.
Nani unatamani kucheza naye Simba? Unasema yes, yani nikipangwa nikicheza na huyu mambo yatakuwa bamba.
Simba na wachezaji wengi wazuri, lakini huwezi ukaficha ukweli ya kwamba Chama ana kiwango kikubwa ambacho ni mchezaji ambao nadhani wachezaji wengi wao wanatamani kucheza naye.
Yeah.
So kuna Chama na kuna wengine wazuri alhamdulillah, nawaona kwenye TV wanavyofanya. So tusubiri tuone, muda utaamua, maana maneno mengi huwa hayajengi, lakini mguu kwenye uwanja ndio utakaoamua.
Umechagua namba 39 ambayo utaitumia kwenye mechi za hapa nyumbani. Kwa nini?
Kawaida namba yangu ambayo wanatumia ni namba 10, na nilipofika kuna mchezaji ambaye namba 10 na nikauliza kuhusu 60. 60 nadhani waliniambia kama 60 tulikuwa tumechange 60 kwa sababu walisema hawataki nicheze jezi mbili. Yaani ligi ya hapa na Champions League itakuwa tofauti. Ndio maana nimechagua 39 kwa sababu nishawahi kuchezea 39 kipindi niko Uholanzi nilivaa 39.
Okay.
Ndio maana nikasema acha nitumie ile ambayo nilikuwa natumia hata Geita, alhamdulillah imefanya vizuri, kwa nini nisiendeleze ule ule mwendelezo inshallah.
Kwa nini 60?
60 kwenye career nishatumia jezi, nishatumia 10, 60, 39, 26 na 17. Yaani kwenye hizo jezi ndizo ambazo najifeel vizuri na ni ambazo huwa hata sometime kabla ya kutumia jezi huwa nashauriwa na watoto wangu. Watoto wangu ndio mambo kama hayo madogo madogo wananisaidia. Kwa mtoto wangu mkubwa ambaye ananiambia kama ukivaa 10 vaa 60 au 39.
Okay.
Na nikaona 10 ndio ina mtu ambaye anaitumia, kwa nini sichukui 39?
Okay. Au kufikiria 10 uje hapo uombe mtu akupe 10 anavaa Sako, ufikiria naweza nikaenda nikamwomba Sako aniachie 10.
Sikutaka hivyo, nitaka nimwache kwa sababu nimemkuta. Kwa nini nianze mambo ya kwenda kuomba jezi nini? Hata jezi nyingine nitacheza.
Okay.
Nitabaki na vaa hiyo 10 kwenye timu ya taifa inshallah.
Sawa. Ligi unaizungumziaje Saido? Ushindani umekuwa ni mkali. Simba iko pale nafasi ya pili, lakini bado vita ya panda shuka, nafasi ya pili, nafasi ya tatu, nafasi ya kwanza ni kubwa. Ushindani unauonaje?
Ligi mwaka huu kweli ni ngumu kidogo kuliko mwaka jana navyoona. Lakini navyoona kikosi cha Simba na kwa uzoefu mdogo ambao Mwenyezi Mungu kanizawadia, na wake kama inshallah kwa nguvu za Mungu tutafanya vizuri na ubingwa tutauchukua kwa nguvu zake Allah.
Mashabiki wa Simba wategemee hilo?
Kabisa watu support wawe pamoja na sisi, maana unajua kwenye football kuna up and down. So wasiwa wepesi wa katika moyo na kulalamika, ila watuunge mkono mpaka kipengele cha mwisho inshallah.
Ni kwa kiasi gani ndoto zako zimetimia hii leo kujiunga na Simba Sports?
Kuna story ndogo ambayo ipo hapo unaposema hivyo, kuna story ndogo ambayo ipo kwa tuseme kwa mwanangu wa kwanza ambaye amezoeleka kuonekana hata kwenye mitandao. Japokuwa mimi nilikuwa huku wala huku, lakini yeye ni Simba damu.
Okay.
Kuna yeye, kuna mzazi wangu, babangu kama ndo babangu. Hata kama alikuwa anavaa jezi zingine alikuwa anavaa kwa sababu ndo mwanae lazima, ila yeye ni Simba damu.
Ndo kazi.
Toka nilikuwa mdogo yeye ni Simba, napenda Simba.
Okay.
So nadhani nao nafurahi sana kwa sababu kwenye familia yangu kuna furaha ambayo imetokea, na mpaka sasa hivi mtoto wangu ameweza kunipigia kwa kufurahi, na mama yake pia kufurahi kwa kuona nimekwenda kwenye timu ambao walikuwa wanaipenda. Isipokuwa unajua mambo ya kazi sometimes unakwenda huku na huku, lakini nimekwenda kwenye timu ambayo familia yangu inapenda zaidi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Moja ya swali ambalo mashabiki wa Simba wana wasiwasi nalo sana, ama wamekuwa na mashaka mashaka nalo sana kwamba Saido ni mtovu wa nidhamu. Hili unalizungumziaje?
Unajua kuna msemo huwa nasikia wanaongea hapa Tanzania, ukitaka kumpiga mbwa lazima umpe jina libaya.
Jina baya.
So sitaongelea hilo swala kwa sababu haina haja. Nimekaa kimya zaidi ya miezi 6, sijataka kuongea, lakini kama ningelikuwa ni mtovu wa nidhamu nadhani nisingekuwa napigiwa simu na watu wa huko huko, kwa sababu kuna mambo mengine unayachia Mwenyezi Mungu atakusafisha, na wanajua walichokuwa walikifanya kwa sababu kutaka kuniharibia jina, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anasafisha kiumbe wake.
Okay.
Maana kuna mambo mengi sasa nikaongea, nikiongea itaonekana nimeongea kwa sababu nimekuja huku, lakini ni mambo mabaya sana ambayo nikiongea watu watashtuka.
Ndio. Umekuja huko. Okay.
Lakini tunayeachia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndio hakimu. Kama mimi nimekosea basi wenyewe watapata, na kama mimi sijakosea basi Mwenyezi Mungu atanilipia
Kwa hiyo unawahakikishia wana Simba ya kwamba tuhuma za Saido ni mtovu wa nidhamu hazina ukweli na kwamba huko sawa.
kabisa, nawahakikishia. Na kwa kuhakikishia na kuna kitu kimoja hapo ambacho napaswa kuambia. Kama kweli mimi nilikuwa mtovu wa nidhamu, imeonekana baada ya siku 5 mkataba wangu kumalizika ndio inaonekana mtovu wa nidhamu. Mwaka mmoja na nusu nimecheza bila tatizo hata moja. Waliwahi kusikia kwenye timu hizo nimefanya utovu wa nidhamu? Hapana. Lakini tuachie tu Mwenyezi Mungu, hizo ni propaganda ambazo Mwenyezi Mungu ndiye atanisafisha.
Lakini wanasema vile ni msumbufu, mara hayupo kambini katoroka, mara sijui kafanyaje, mara kafanyaje, unasumbua viongozi wako. Hili nalo likoje? Ni miongoni mwa vitu ambavyo mashabiki wa Simba pamoja na kukupenda kwamba una kiwango kizuri uwanjani, lakini wana mashaka kwamba unakuja kuwasumbua viongozi wao.
Hayo ni maneno ya nje, kwa sababu sidhani kama kuna kiongozi ambaye aliwahi kusema kama nilikuwa yani natoka kambini nafanya nini, isipokuwa hiyo issue moja ambayo iliongelewa ambayo mimi sitaki kuirudilia, maana nikirudilia nitaongea maovu ambayo mimi niliyofanyiwa ni zaidi ya hayo mara 10, au hilo kosa ambalo wenyewe wanalisema kuna makosa zaidi ya hayo yaliyofanyika, na mimi najua na wanajua kama nayajua. Na ndio maana sikuwahi kusikia kuna kiongozi ambaye alienda kwenye TV au kwenye radio akasema Saido alifanya hichi wala hichi wala hichi, kwa sababu mimi nilikuwa kiongozi kwa wachezaji, miongoni mwa wachezaji.
Ndio. Yeah.
Lakini hayo yote mazuri hawayasemi, walitafuta kile ambacho waliona kitawafaidisha wenyewe ndio wakaongea, lakini mimi sitojibishana nao.
Wakakisema.
Naam.
Sawa. Unaiona wapi nafasi yako ukitazama Simba? Unacheza eneo la mbele pale, ukiwatazama watu ambao wapo mbele pale, nafasi ya Saido unaiona wapi?
Mimi kama mchezaji lazima nifanye jitihada zote ili mchango wangu uonekane kwenye timu. Na mimi ni mchezaji ambao mwalimu pia anajua kama mimi forward sehemu zote mimi nacheza.
Yeah.
So atakapoona pananifaa ataniweka nicheze na nitapambana ili nipate nafasi inshallah.
Okay. Yote kwa yote, umejiunga na Simba, unawaambia nini wana Simba ambao wamekusubiri kwa hamu kweli kweli?
Wazidi kunisapoti, wazidi kusapoti timu yao pendwa, na uhakika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri zaidi, kwa maana Simba na kikosi kizuri na kikosi ambacho kipo, na mimi nikiongeza nguvu yangu nadhani tutafanya vizuri zaidi inshallah.
Okay. Kitu gani unakisubiri kwa hamu baada ya kujiunga na Simba? Mechi yako ya kwanza, goli lako la kwanza, kuona wachezaji, kitu gani cha hamu sana unasema nasubiri hiki kiwe?
Cha kwanza nadhani kukutana na wachezaji wenzangu kwanza, tujuane, nikaribishwe. Cha pili nadhani itakuwa ni kwenye game inshallah Mwenyezi Mungu anisaidie game ambayo nitakayoanza kucheza, nisaidie timu yangu kwa kunisababishe kusaidia timu yangu ipate ushindi. Itakuwa ni jambo, nitakuwa kitu ambacho kitanifurahisha, maana itakuwa ndio first game, alafu unasababisha na unasaidia kwa kupatisha timu ushindi.
Fitness inaruhusu Kuelekea Jumatatu dhidi ya KMC.
Ndio, nipo vizuri alhamdulillah.
Asante sana.
Shukrani, nashukuru sana.
Kila la heri.
Asante sana kwa swali.
Karibu sana Unyamani.
Asante mzee wangu.